Kwa tuache kubananga Kiswahili, tuache kufubaza Kiswahili, tuache kudumaza Kiswahili. Na wabanangaji wakubwa wa Kiswahili ni watangazaji wasio kuwa makini katika matumizi ya lugha kwa mbwembwe na harara ambazo zinaishia kufubaza na kudumaza na kumananga Kiswahili. Wako watangazaji wakongwe hapa, walifundishwa matamshi, walitumia kamusi kuwa na hakika neno wanalolitumia ni neno sahihi, na walipokuwa na wasiwasi walipiga simu, na wakati huo hazikuwa hizi za mkono, zilikuwa ni zile zile za kukoroga BAKITA, ili kujua neno hili ni sahihi au sio sahihi.